Roho Mtakatifu, asante kwa muda ambao umefika na kwa neno ambalo unaenda kuliachia. Tuko tayari kupokea chakula chako na kushiba mezani kwako. Ninakamata mawazo yote ya kutangatanga katika muda huu wa kupata neno lako, yasihame kwa namna yoyote. Taarifa yoyote ya kumwondoa mtoto wako kwenye uwepo wako, ninaenda kinyume nayo sasa, katika jina la Yesu. Wingu lako likatufunike, uwepo wako ukatufunike, tukapokee sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaendelea na series yetu ya siku ya kuthibitishwa. Leo ikiwa ni wiki yetu ya tatu. Wiki iliyopita tulikuwa tuna mafuta mabichi, na ile wiki ile nyingine ilikuwa ni kwenye nafasi. Leo ni upako wenye maelekezo. Siku ya kuthibitishwa, upako wenye maelekezo. Na wiki ijayo tunamalizia, na wiki ijayo ni siku ya kuoshwa miguu kwa ajili ya kitu ambacho kiko mbele yako. Sasa usije na ndala ukajua tunakuja kuoshwa. Tunaoshwa miguu wapi? Rohoni. Kwa hiyo tutamalizia wiki ijayo kwenye kile ambacho Mungu ametaka tuweze kumalizia nacho mwezi huu. Andika upako wenye maelekezo. Sio kila nguvu ya Mungu inakuhusu wewe, ama sio kila upako ni wa kwako. Upako mwingine we admire, afu mwambie Mungu asante kwa ajili yake, nipe portion yangu. Sasa kuna watu ambao wakimwona fulani wanatamani kuwa kama fulani. Ndugu yangu, upako utakulevya. Kuna upako mwingine huwezi kuubeba, utakudondosha. Kila upako una maelekezo yake. The same, sio kila biashara hata kama ina faida kiasi gani inakuhusu wewe. Wafanyabiashara wananielewa. Kuna biashara zingine kabisa ni nzuri na zina faida kubwa, lakini mfanyabiashara anayejua anakuambia siwezi kuingiza hela yangu kwenye hii biashara kwa sababu sijakuwa design kwa ajili ya hii biashara. Ni hivyo hivyo hata kama umesoma kiasi gani, sio kila kazi ni kazi yako. Yaani kuna kazi moja ambayo imekuwa design kwako na una maelekezo yake na hiyo kazi. Haujawahi kuonaga kuna mtu anakataa kazi ya kulipwa kwa mwezi milioni 20, lakini anakubali kazi ya kulipwa kwa mwezi milioni 1. Na anakuambia sina amani nayo ile, ila nina amani nayo hii. Kwa sababu swala sio pesa, swala una maelekezo. Kuna nafasi zingine hata kama ni nzuri, ukizing'ang'ania, ukiingia kwenye hiyo nafasi unakufa. Kwa sababu haikuwa na maelekezo na wewe. Ya, ndio hivyo hivyo. Sio kila mwanamke mzuri ni mke wako. Au sio kila mwanaume mzuri ni nani? Ni mume wako. Kuna wengine kwa ajili ya watu Mungu amekuchagulia mmoja wa kufanana. Kuna wimbo mmoja unasema huyo ni chaguo lako. Ule wimbo kuna muda naupenda, kuna muda siupendi. Wanaanza kutaja vile vipengele. Sijui hata kama nini ndio chaguo lako. Lakini ndio chaguo lako. Manake kuna upako ambao ni chaguo lako na kuna upako sio wa kwako. Yaani hata kama nabii mchungaji ana upako kiasi gani, bado kuna upako ambao haumuhusu yeye. Kuna upako unamhusu mtu mwingine. Kuna mafuta kwa ajili ya watu fulani na kuna mafuta kwa ajili ya mtu fulani. Leo kuna kitu ambacho Mungu anataka kutuonyesha.
Na watu ambao wana maelekezo kwenye upako ambao wanatakiwa kuupata, mara nyingi haya maelekezo yamefungwa katika muda. Na kuna muda huyu mtu hajui kwamba alipo sio sehemu yake, kwa sababu maelekezo hapewi yeye, maelekezo yamepitia kwa mtu mwingine yeye kuweza kuyapata. Ujue kuna mtu ana neno lako la wewe kuvuka kesho, na huyo mtu kama Mungu hataingilia kati aweze kukuletea hilo neno, kesho uvuki. Hivi unajua destiny yako, kuna waziri unatakiwa kuonana naye tu kwa dakika 3 tu, maisha yako yote yabadilike. Yaani maisha yako ya miaka 30 yanabadilika ndani ya dakika ngapi? 3. Kuna pastor mmoja nilipokuwa Nairobi, nilienda kanisani kwake, is very rich yule pastor. Alikuwa ana kwenye mtandao wa simu ana nani yake inaitwa Kopa Credo. So application. Unakopa alafu unakuja kulipa taratibu. Ilikuwa kwenye mtandao wa Airtel. Alikuwa na kampuni yake inaitwa Zion. Huyo pastor anaitwa Pastor Kiura. Nilikuwa na attend kanisani kwake kusali. Akatoa testimony yake, alipataje hiyo kazi. Anasema alikuwa anamtafuta the CEO wa Airtel. Anamtafuta anamkosa. Akampata kwenye lift. Dakika yani sekunde hazikuzidi 30, akamwelezea idea aliyokuwa nayo. Alipoichukua akamwambia tuonane sasa, akampa appointment. Ndio ilikuwa turn around. Yaani Kopa Credo ilikuwa inamilikiwa na mchungaji anaitwa Pastor Kiura. Unajua ilikuwa inaingiza kiasi gani? Unakopa afu unalipa taratibu, unakuja kumlipa naye anapata hela. Is very rich that pastor. Lakini kuna mtu alikutana naye kwa dakika chache. Kuna mtu ukishikana naye mkono maisha yako yamebadilika. Kuna mtu akikuintroduce kwenye ofisi fulani, yani hasemi maneno mengi, anasema tu ninamwamini Sam, maisha yako yamebadilika. Na nguvu za giza zinajua huyo mtu ana maelekezo yako kwenye nafasi fulani. Zinapambana sio na wewe, zitapambana na yeye asikufikie wewe. Kwa sababu akikufikia wewe, wewe sio wewe, wewe ni wewe. Unajua kuna wewe, alafu kuna wewe, kuna yule, alafu kuna yule, kuna kaka, alafu kuna kaka, kuna baba, alafu kuna baba. Sasa usiwe baba, uwe baba. Usiwe yule yule. Unajua kuna watu wanaanza kuhadisia, anasema yule nilisoma naye, sio yule. Ukiona mtu anarefusha, unajua huyo sio mtu wa kaa. Ni maombi yangu mwezi wa 10 ukaitwe yule. Usiitwe dada, uitwe dada. Jina lako lirefushwe. Unajua kuna watu wanakuwa proud kwa sababu tu walisoma naye shule ya msingi. Nilisoma naye yule shule ya msingi. Alikuwa mtundu sana. Sifa zako zote mbazo zinasaulika kwa sababu kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kimebadilishwa. Na leo tuko kwenye upako wenye maelekezo yako. Fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 19:16. Wafalme wa Kwanza 19:19. Ashue maiki.
Wafalme wa Kwanza 19:16. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Angalia. Rudia tena. Tumefika wote Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 16. Tuendelee.
Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Angalia, kuna muda Eliya aliua manabii wa Baali. Sema Baali. Na hawa manabii walikuwa chini ya mama anaitwa nani? Yezebel, mke wa mfalme anaitwa Ahabu. Umenifuatilia? Sababu kuna wengine tukifungua hapa Biblia leo ndo mpaka. Kwa hiyo haya majina wewe unayashika basi. Ukikaa ofisini kwako unaambia unamjua Ahabu wewe? At least leo unaonekana umefanya nini? Kumbe umedesa. Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli na alimuoa mama mmoja wa Kisidoni anaitwa Yezebel. Na Yezebel alikuwa anaabudu miungu inaitwa Baali. Na alikuwa na manabii wake na yeye. Manabii zaidi ya 400. Lakini Eliya aliwaua wale manabii wa Baali 400. Maanake kuna wengine walikuwa wamebaki. Na Yezebeli akaapa, akasema, nikikukamata nitakufanya kama ulivyowafanya manabii zangu. Maana yake nitakukata kichwa kama ambavyo wewe umewakata. Yaani ni mama mmoja huyo. Nilikuwa natamani kumuona huyu mama ameshiba kiasi gani. Anaweza akamtingisha nabii wa Bwana mwenye nguvu za Mungu. Mpaka nabii anakimbia anamwambia Mungu, nataka uniue. Sio kwa sababu ya watu 400, kwa sababu sauti ya mama. Ndio maana nakwambia wamama ni jeshi kubwa. Wamama wakikuamulia ndani ya nyumba baba, tumeisha. Ni rehema tu za Mungu zinatuhifadhi kwa sababu sisi ni wababa. Lakini wamama wakiungana na kama na watoto na wakike wakaungana watoto wa kike na mama, baba unachezeshewa mchezo hujui. Mama anaweza akatumia mtoto kukuomba hela bila kukujua kwamba ni mama, hiyo hela inaenda kwa mama. Eliya anamkimbia mama mmoja anaitwa Yezebel. Mama hakuonana na Eliya, alituma neno limfikie Eliya, afu neno likamfikia Eliya. Ndio maana nakwambia katika ulimwengu wa roho, katika vitu vyenye nguvu ni maneno unayoongea. Watu wanaojua kutumia kinywa chao vizuri wanaishi vizuri sana. Wewe niambie, hapa mjini kuna watu wanatumia kinywa tu, hawana kingine. Ni nini? Mtaji ni nini? Maneno. Huwa hawa watu wanaishi vizuri kuliko wewe mwenye kila kitu. Mungu akathibitishe neno kwenye kinywa chako. Amen. Sasa ikafika muda Mungu akamwambia Eliya, kuna kitu nataka unifanyie, kwa sababu ninakuona una uoga ndani yako, hii kazi huiwezi tena. Na Mungu ni kawaida yake kutafuta replacement kama akikuona wewe hauko tayari. Mungu akikupa assignment alafu akiona hiyo assignment huifanyi, Mungu atamuinua mtu mwingine kama wewe kukaa kwenye nafasi yako. Ndio maana Mungu haishiwagi vyombo. Ndio maana anasema hata kama hata nyinyi wote msiponitukuza bado mawe nitayapa uhai yataniimbia. Yaani Mungu uwezi ukamlingia. Mimi sitaki kuhubiri. Mimi sitaki kazi baba, nimechoka. Mungu atakutafutia mwingine kama wewe, ana uwezo kama wewe, atakaa nafasi yako. Anamwambiaje Eliya? Na umpake mafuta Elisha awe nabii mahali. Kwa hiyo kama amesema mahali pako, manake Eliya muda wako umeexpire. Kuna mtu mwingine ninamuweka kwenye nafasi yako kwa sababu nimeona kwenye nafasi yako wewe hufiti tena. Wanasemaga hivi, kwenye nafasi ujaye au utoshi. Ehe, kwenye nafasi hutoshi. Emu ukajae kwenye hiyo nafasi, Mungu asije akakutafutia Elisha. Ukakae kwenye hiyo nafasi. Sitaki kuingia huko. Eliya anaambiwa kitu cha kwanza ambacho nataka ukifanye. Kuna mtu anaitwa Yehu Sema Yehu. Ninataka uende kwa Yehu ukamtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Huyu Yehu, mimi Mungu sijaenda kuongea na Yehu kumwambia Yehu utakuwa mfalme. Yehu hana habari kwamba kuna neno la kifalme limeshaachiliwa wa yeye kuwa nani? Kuwa mfalme. Ila hilo neno limefichwa kwa mtu anaitwa Eliya. Na sio neno tu, hilo neno lina upako nyuma yake. Kwa hiyo Yehu hajui kwamba yeye ni mfalme, ila kuna Eliya akimwangalia Yehu anasema, wewe jamani mfalme wewe, ila ufalme wako umefichwa kwangu. Nisipokupaka mafuta na nisipokutamkia hautoboi. Ndio maana ninasema kuna watu neno lao moja limekuvusha maisha yako 30 ya miaka iliyopita.
Amen.
Yaani Eliya anamwangalia Yehu anacheka. Anamwambia, light ungelijua Yehu, who are you? Ungenyenyekea chini yangu niliachilie neno juu yako. Kuna bosi ofisini kwako, signature yake hiyo moja ya barua yako, haustahili wewe kukaa Tanzania. Na kila siku anajua ana neno la wewe kuwa promoted, ana neno la wewe kukuhamisha ofisi, lakini hilo neno taasisi ambayo unafanyia kazi halijakupa wewe, limempa bosi wako. Na anatembea na hilo neno na anatembea na barua yako. Ni saini moja tu, sekunde 30 ni nyingi kukubadilisha maisha yako, lakini hatoi hilo neno kwa sababu zake binafsi. Yehu ni jemedari wa jeshi la Yezebel. Naomba unifuatilie kwa makini. Andika, Yehu ni jemedari, ni kiongozi wa kijeshi anayetegemewa wa jeshi la Ahabu. Ngoja nikutolee mfano. Ninamwomba Ahabu, afu ninamwomba na Yezebel. Ahabu mwanaume, Yezebeli mwanamke. Afu Elia namwomba. Elia namwomba wewe mwanangu pale nani? Faraja. Faraja njoo wewe Elia. Alafu ninamwomba Ahabu. Naomba nichague Yezebeli. Maya njoo. Huyu ndo nani? Alafu mfalme kaka nakuomba. Huyu ndo Ahabu mfalme. Elia kaa kule. Shikaneni mikono. Sio prophetically jamani. Ni mfano tu. Kwa hiyo huyu ni Ahabu ni mfalme, huyu ni Yezebeli mkewe. Sawa eh? Tunaelewana? Ima na kuomba. Sogea kaa mbele. Mbele yao. Huyu ni Yehu. Sawa? Yehu anatumika chini ya Ahabu na Yezebel. Miaka yote Yehu anajijua yeye ni nani? Ni jemedari chini ya Ahabu na nani? Jamaa, naomba ushirikiano. Are we together? Yes. Can we go together? Yes. Should I speak English or Swahili? Kiingereza changu ndo kimeishia hapo. Huyu ni Yezebel, sawa? Ah. Sorry Ima. Kiingereza kuja Kiswahili.
Huyu ni nani? Basi darasa limeeleweka sana. Alafu huyu ni na huyu ni na huyu ni. Neno la Mungu likamjia nani? Eliya. Linamwambia Eliya, sikiza nikwambie, unamuona Yehu alipo, nafasi alipo Yehu sio nafasi yake. Alafu unamuona Ahabu, nafasi ambayo Ahabu anayo sio nafasi yake. Lakini hawa wawili hawajui nafasi ambazo wanazo sio nafasi zao. Hii siri nimeiweka kwako Eliya, ili Yehu aweze kujijua kwamba yeye ni mfalme. Yehu hahitajiki kufunga na kuomba. Yehu hahitajiki kufanya chochote, kwa sababu hata akifunga na kuomba Mungu aliachii neno kwa Yehu. Yaani huyu atatoe sadaka za binadamu, Mungu aongee kuhusu yeye ni mfalme, haliongei neno hilo kwake. Ila huyu ili aweze kujua anatakiwa mtafute nani? Eliya. Akimtafuta Eliya, kitu cha miaka yake yote ya maisha anakipata ndani ya dakika moja. Ndivyo ambavyo ilivyo. Kuna watu wana breakthrough yako hapa duniani na wewe haujui kwamba hao watu wana nini. Na ubaya hao watu hawajaandika hapa kwamba nina ufunguo wa maisha yako. Na hao watu wanajua nina neno lako la wewe kusogea kwenye huduma yako. Nina neno lako la wewe kusogea kwenye kazi yako. Nina neno lako la wewe kusogea kwenye ndoa yako. Nina neno lako. Eliya anayo neno lako. Ila Eliya hana mawasiliano na wewe. Kwanza Yehu ndiye anayetumwa akamtafute nani? Eliya, aweze kumkamata na kufanya nini? Na kumuua. Mtu mwenye destiny yako ndiye mtu ambaye mnagombana kila siku. Ukija kwenye mambo unasema, baba ninatoa sadaka la kumkamata bosi wangu afukuzwe kazi. Light ungejua asifukuzwe kwa sababu ana neno lako. Unakuja unatoa na kuzunguka na kuzunguka. Hiyo ofisi acha. Hiyo ungejua akiacha ofisi maisha yako yote kwisha. Kwa sababu Mungu ameliweka neno lake, neno lako kwake. Na mbali na ubaya wake, lakini ana neno lako. Rudini mkakae. Tuwapigeni makofi basi. Kuna watu wana mafuta yako. Kuna watu wana upako wako. Hao watu uko nao kila siku na Mungu amewaficha. Mungu ameficha fahamu zako usiweze kuwajua. Mungu hajaruhusu wewe uweze kulijua neno lake, ila Mungu amelifungua neno lako kwa watu wengine. Ukiweza kuwatambua aina hiyo ya watu, wapendwa, kamata hao watu, hata kama nakutemea mate kila siku, kaa naye karibu, kwa sababu neno lake moja litakuvusha wewe maisha yako yote. Kuna sehemu nasema sio washindana, sio wakimbiao washindao, si ndio? Yaani sio nguvu, sio elimu. Kuna watu wana neno lako. Sasa sikia nikwambie, Eliya ikawa inaenda miaka. Eliya aliambiwa wapake watu watatu mafuta. Wa kwanza anaitwa Hazaeli, ampake kuwa mfalme Damascus, Sham. Wa pili Yehu, ampake awe mfalme wapi? Israel. Na watatu Elisha, ampake mafuta awe nabii ili aweze kukaa wapi? Kwenye nafasi yake. Akimaliza hizi assignment tatu, huyu mtu yuko huru kufanya nini? Kuondolewa. Ile request yake ya Mungu niondoe itakuwa imetimia, aweze kufanya nini? Manake mission yake haiwezi kuwa accomplish mpaka amefanya kwa watu.
Watatu. Lakini pia Mungu amefungwa katika muda. Wapendwa, hauna maisha, hauna milele hapa duniani wewe. Ndio maana usipoweza kujenga nyumba, hautajenga nyumba mbinguni. Usipoweza kuendesha gari zuri hapa duniani, uendeshi. Upo katika muda maalum maisha yako. Ndio maana fanya vitu vyote ukiwa na uhai hapa duniani. Kama unataka kula mlenda, kula mlenda ukiwa duniani. Unataka kwenda Singapore, nenda Singapore ukiwa mbinguni. Hamna Singapore wapendwa. Unataka kwenda Miami Beach, nenda Miami Beach ukiwa. Unataka kwenda Coco Beach, nenda Coco Beach ukiwa. Otherwise, muda ukipita basi imeenda. Sasa Eliya akamwacha Hazaeli, akamwacha Yehu, akaenda kwa mtu wangapi? Watatu. Akampaka mafuta Elisha. Elisha akawa nabii kama yeye. Alafu bado Mungu akamchelewesha. Akajua labda huyu jamaa atarudi kumpaka Yehu. Alafu jamaa ampaki Yehu. Muda wa Eliya kuishi duniani ukaisha. Mungu akamchukua sio kwa sababu amemaliza kazi. Mungu akamchukua kwa sababu muda wake umeisha. Unajua kuna watu mnaondolewa, watu wanasemaga huyu akiondolewa amemaliza kazi. Kuna watu wanaondolewa hawajamaliza kazi, ila muda wao umeisha. Sio kila anayekufa amemaliza kazi. Huwezi kuniambia umeanza msingi, hujamaliza nyumba yako afu umekufa, umemaliza kujenga msingi. Nani amalizie sasa? Tutaiuza hiyo nyumba. Nani alikwambia sisi tutaishi kwenye msingi, kwenye pagala? Maana yake, sikiza nikwambie, chochote unachokifanya duniani jua kwamba unakimbizana na Mungu. Atakutafutia mtu akukureplace atakapojamaliza kazi, yeye ndo atakayekuja kuimaliza. Yaani Mungu yuko makini na muda kuliko kitu. Ndio maana Yesu alipojua kabisa kwanzia nimepakwa mafuta, Roho Mtakatifu ameshuka juu yangu, nina miaka 3, hakufanya kosa. Na kila mlango alipokuwa na utafuta wa adui ili aweze kumaliza, akawa na ukosa, alifungua kwa Yuda. Alipokula akafungua mlango wa shetani, akaingia akaanza kumsaliti. Kwa sababu alikuwa anatafuta mlango, muda unakimbia. Mungu anamwambia Yesu, una muda wa mwaka mmoja tu. Usipokufa ndani ya mwaka mmoja nitamleta mwingine. Yesu anasema kuna ahadi ya Baba mbinguni kwamba nikiweza kufa na kufufuka, kuna ahadi nitapewa. Ahadi yenyewe ni ya Roho Mtakatifu. Nimeitafuta kwa miaka mingi, siwezi kuruzi huu muda. Ni lazima nifanye ninachoweza kufanya ili niweze kuuawa. Sio mimi kujiua, niweze kufanya nini? Kufa. Kwa hiyo lazima nifanye maarifa, niweze kusalitiwa, niweze kupigwa, niweze kusurubishwa. Anayeweza kufanya ni Yuda. Lakini Yuda inakuwaje? Ni lazima nifungue mlango kwa Yuda na Yuda ni saliti. Tulijifunza hilo somo, mnakumbuka eh? Yehu, swala kujiuliza, kwa nini Eliya anashindwa kumpaka Yehu mafuta? Andika. Kitu cha kwanza, Yehu yuko chini ya usimamizi wa Yezebel. Yehu yuko chini ya usimamizi wa Yezebel. Maana yake Eliya anatamani kumfikia Yehu, lakini kuna spiriti ambazo Yehu amesubmit chini yake zinamfukuza nani? Eliya. Sijui kama naeleweka. Yaani neno na mafuta yapo tayari, lakini mazingira ambayo yupo Yehu, kila Eliya anapojaribu kumwendea Yehu, mazingira yanamfukuza mbali Yehu. Nani? Eliya. Kumbuka Yezebeli ametangaza, nikikukamata Eliya popote lazima nikuue. Alafu anayetangaziwa kufa ndiye ana neno La mfanyakazi wa aliyemtangazia kufa, anayetakiwa kulisikia na kupakwa mafuta. Manake mafuta yanakutana na ukinzani mkubwa sana kutokana na mtu ambaye anatakiwa kupakwa hayo mafuta. Yehu hana habari, Yezebeli hana habari, ila Eliya ana habari. Kuna neno la Mungu juu ya Yehu, ila kuna ukinzani wa roho wa Yehu kulisikia neno la Mungu. Na hivi ndivyo inavyotokea. Unakuta kuna breakthrough yako inatakiwa itokee kwenye hiyo ofisi, lakini vita inayotokea kwenye hiyo ofisi hujawahi kuiona duniani. Kuna muda mpaka unaandika barua unataka kuresign. Sikiza nikwambieni, ukianza kuona kuna ushindani mkubwa kwenye eneo unalolifanya, ujue ndipo breakthrough yako hapo ilipo. Yaani shetani hawezi kupoteza nguvu kupambana na wewe wakati anajua unaenda kupata zero. Sika naeleweka. Ila anashindana na wewe kwa sababu anajua siku ukifanikiwa maisha yako yamesogea. Maana yake Yehu, nani, spirit ya Yezebel kwenye ulimwengu wa roho inajua kitu ambacho Eliya anacho kwa ajili ya Yehu. Kwa hiyo inachokifanya ni kumfukuza Eliya asiweze kumkaribia Yehu hata siku moja, kwa sababu akipata muda wa kuonana naye hata sekunde 5, Yehu amekuwa mfalme na Yezebeli amepoteza nafasi yake. Kwa hiyo vita kubwa ya Yehu haipo kati ya Yehu na Yezebel, ipo kati ya Yezebel na Eliya. Sio kama tunaelewana wakupenda. Anayetakiwa kuja kukusaidia kwenye maisha yako ndiye anayepata vita kubwa kuweza kukufikia wewe. Kuna muda mwingine wewe unatakiwa kumsaidia mtu fulani, lakini kadri unavyotaka kumsaidia yule mtu fulani ndipo vita inaibuka kwako. Sijui ngapi asha experience iko kitu. Unasema mwaka huu, mwezi huu nataka nichukue hela nimtumie mdogo wangu aanze biashara. Siku utakapopata huo mshahara ndipo siku mama ataumwa, ndipo siku mume wako atahitajika the same amount uweze kumtumia. Unasema sasa hivi mtoto wangu nataka nikamconnect na manager fulani apate kazi. Hey. Inapofika muda kwenda kumconnect na yule manager, lazima manager simu yake isipatikane au yuko nje ya nchi. Una postpone tena. Vita kubwa haikuwa kwa Yehu. Vita kubwa ilikuwa kati ya Eliya na Yezebel. Kuna spiriti za kwenu zinajua kabisa ukija reality utaombewa na utapata breakthrough. Wanachokifanya watahakikisha hauji reality. Hata kwa bakora hauwezi kuja kanisani, kwa sababu wanajua siku ukija kanisani zile spiriti zitakuachia, na zikikuachia utakutana na watu sahihi. Roho za kwenu zinajua kabisa mzimu wa kwenu, huyu jamaa akifungua aina hiyo ya biashara hatumkamati tena. Kitakachoweza kufanya hizo roho zitapambana na wewe usiweze kufungua ile biashara. Yaani ufanye biashara zingine zote kwa sababu wanajua utapata hasara, utaendelea kuwa jemedari, hauwezi kuwa mfalme. Biashara inayotakiwa kukupa ufalme itakuwa na upinzani mkubwa kuliko biashara zingine zote. Sehemu ambapo kuna breakthrough yako, roho zikitambua zitaanza kuweka ukinzani wa hali ya juu kuhakikisha haufiki ama haupati huduma ama hausaidiwi ili usiweze kusogea. Unajua nilikuwa nasomaga Biblia anasema hivi, Eliya mbona alikuwa na roho mbaya sana? Kwa nini alikuwa hampendi Yehu awe mfalme? Wapendwa, hakuwa Eliya. Mimi nakwambia Eliya akwenda kinyume na neno la Mungu. Ila roho za Yezebel zilikuwa zinasababisha Eliya asiweze kumsogelea nani? Yehu. Na maskini wa Mungu, kadiri muda unavyozidi kwenda, Yehu anazidi kuzeeka. Ana neno la Mungu la kuwa mfalme, lakini hajathibitishwa kwenye nini? Kwenye nafasi.
Sio kwa sababu hapendi, sio kwa sababu hafanyi kazi, kwa sababu mafuta yake kuna sehemu yanazuiliwa na spirit kwenye eneo ambalo yupo. Hivi unajua kwamba kwenye ofisi yako kuna roho ambazo zinazuia usiweze kukutana na waziri fulani? Hivi unajua kwamba kwenye hiyo biashara yako kuna roho zinazuia kwa sababu uko kwenye hayo mazingira usiweze kupata aina fulani ya tenda? Yaani zinapambana na wewe uendelee kubaki pale pale, lakini usikutane na mtu fulani, usisogee eneo fulani. Kwa sababu wanajua siku ukijua, siku ukafunguliwa, nafasi umeichukua. Kwa sababu hakuna roho inayoweza kushindana na mafuta ya Mungu. Hakuna nguvu yote ya giza inaweza ikashindana na nguvu ya Mungu. Wanachoshindana na wewe, nguvu ya Mungu isikufikie. Ashukuriwe Mungu anayetupa haya mafunuo. Kuna muda, yani kuna sehemu Mungu anatupeleka wanangu. I'm telling you, kutakuwa kuna testimony ambazo hatujawahi kuzisikia katika hili kanisa. Muda mwingine sio kuomba, ni maarifa na kujua nini ninachotakiwa kukifanya. Muda ukaenda, Eliya muda wake wa kuishi duniani ukaisha. Eliya akaondoka. Yehu bado ni jemedari, sio mfalme. Kama Mungu asipoingilia kati, utaendelea kuwa ni mfanyakazi kwenye cheo hiko hiko. Sio kwa sababu Mungu hajasema uongezeke ukawe mkurugenzi, ila ni kwa sababu haujakutana na mtu sahihi, haujakaa sehemu sahihi, haujapakwa mafuta ya kuweza kukustahimisha. Kwa hiyo ukifika mbinguni, kwa mfano Yehu angekufa, si ndio? Angefika mbinguni, Mungu angemfungulia faili, angeona, angesema yeye itakiwa kuwa nani? Lakini ameishia kuwa nani? Jemedari. Kosa ni la Mungu au la Yehu? Sikia nikwambie, kuna wengi tukifika mbinguni tutalia kilio ambacho hatujawahi kulia mbinguni, sio duniani. Yaani unafika unasema, nitakiwa kuwa taja basi neno lolote, makamu wa rais. Alafu sasa hivi wewe ni nani? Wewe ni messenger kupeleka barua kwenye ofisi za watu. Nakwambia utalia, alafu unaweza kumwambia Mungu naomba second chance. Nifanye nini? Nirudi. Unajua ukirudi utakuwa una adabu sana. Ukija kanisani hautaomba baba, utaomba kweli kweli kwa sababu unajua kuna nafasi ninayotakiwa kukaa. Tukifika mbinguni mimi nitakuwa wa kwanza kugawa venga chief kwa watu wote watakao wanalia ndani ya kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akaondoka, neno la Eliya hakupewa mtu mwingine tena. Alafu Yehu hakuwa mfalme. Yehu akaendelea kuwa nani? Jemedari. Wakati Yehu alitakiwa kuwa mfalme kuanzia siku ya kwanza Mungu amemsemesha nani? Eliya. Wapendwa, mimi nakwambia tuna struggle sisi kwenye nafasi ambazo sio zetu. Alafu kuna watu wana maneno yetu, wana mafuta yetu wameyakalia tu. Kuna mchungaji wako ana mafuta ya wewe kuweza kusogea kufungua huduma na huduma yako kuwa kubwa sana. Hakupi hayo mafuta. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote mwenye neno lako, yeyote mwenye mafuta yako, yeyote mwenye nafasi yako akakusemeshe. Alafu kuna kamzimu kabibi au kababu kamekaa huko, kanajua, kana kuwekea kiburi ambacho hujawahi kuwa nacho kwanza umezaliwa. Boss anakuita, nahitaji kuona naye, sema boss ni nani? Nina masters, yeye ana certificate. Kuna kiburi umewekewa ambacho iko kiburi. He, mpendwa, light ungejua kitu ambacho bosi wako wewe mwenye certificate anacho kuhusu wewe, ungenyenyekea chini ya bosi wako. Wapendwa, Jifunze kumheshimu Roho Mtakatifu, pia jifunze kumheshimu mtu ambaye amekuzidi. Sio kama naeleweka. Wakristo wengi tunamheshimu Mungu na Roho Mtakatifu, lakini hatuwaheshimu watu ambao wana mafuta yetu mtaani. Leo hii ukiondoka mahali hapa, jua kabisa kuna mafuta ya Mungu ameachia, sio kwako, kwa watu waliokuzunguka. Heshimu hao watu, utasogea sana. Tuendelee mbele. Fungua mimi kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Wafalme wa Pili sura ya 9. Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii, akamwambia, jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramothi Gileadi. Utakapofika huko, mtie Yehu, mtafute Yehu mwana Yehoshafati mwana Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani. Kisha ukatwae ile chupa ya mafuta ukamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta wewe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie. Basi yule nabii kijana akaenda Ramothi Gileadi. Naye alipofika, tazama, majemedari wa jeshi walikuwa wamekaa. Naye akasema, nimetumwa na neno kwako, e jemedari. Yehu akasema, kwa yupi miongoni mwetu sote? Akasema, kwako wewe, e jemedari. Akainuka akaingia chumbani. Akainuka akaingia nyumbani, naye akamimina yale mafuta kichwani mwake. Akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yani juu ya Israeli.
Sikiliza. Eliya alipoondoka, Elisha akakaa kwenye nafasi ya nani? Ya Eliya. Alipokaa kwenye nafasi ya Eliya, majukumu ambayo Eliya hakuyatimiza, Elisha anatakiwa kufanya nini? Kuyatimiza. Kuna assignment ambazo baba yako ameshindwa kutimiza, wewe ni jukumu lako kwenye familia kutimiza. Kuna vitu bosi wako kwenye hiyo nafasi ameshindwa kuvitimiza, ni jukumu lako wewe ukikaa kwenye hiyo nafasi kuvitimiza. Muda mwingine Mungu amekuleta kwa huyo mama au huyo baba, kuna vitu vya kwao unavitakiwa wewe uvitimize. Elisha alipoingia hakuwa na excuse kusema hii sio kazi yangu. Alivyoviacha Eliya lazima mimi nivikamilishe. Muda mwingine usimlaumu baba yako kwa nini hakuwa na magari 10. Ni wewe kununua nini? Magari 10. Umekusomeshwa, una degree, ni inatosha. Na usipofanya wewe, mjukuu wako atafanya nini? Atafanya. Kwa hiyo kila mtu akae kwenye nafasi yake. Biblia inasema Elisha akamuita mmojawapo wa wana wa manabii, akamwambia jikaze viuno. Piga mstari, jikaze viuno. Sikiza nikwambie, kosa ama spirit zilizokuwa zinashindana na Eliya kumweka Yehu mbali, ndo the same spirit zinashindana pia kwa Elisha. Sio kama naeleweka. Yaani Elisha anaona kabisa na yeye muda wake unakimbia, alafu kuna mtu anatakiwa kukaa kwenye nafasi athibitishwe. Huyu mtu akai. Sio kwa sababu mimi Elisha ninashindwa kumfikia, ila kila ninapojaribu kumfikia, kilichotokea kwa Eliya ndicho ambacho kinatokea na kwangu. Yezebel haruhusu nimfikie Yehu. Elisha akasema raundi hii sifi mpaka nimempaka mafuta nani? Yehu. Muda mwingine ukiona option A imekataa, tafuta option. Ukimwona kumfikia bosi imekataa, tafuta mlango wa nyuma. Usimsikilizie wapi? Ofisi. Unajua anapenda kucheza gofu. Nenda na wewe siku, nunua pensi yako ya gofu, nunua raba zako za gofu. Hujui hata kucheza gofu, unakimbia kimbia. Unajua siendi gofu kwa sababu nataka kucheza gofu. Ndio sehemu pekee nitakutana na nani? Na bosi. Ngoja niwaambie, kuna mawaziri hamwezi kukutana nao kwenye hizi restaurant hizi. Siku ukiona unataka kukutana naye, jikoki, tafuta 200,000. Kuna hoteli chupa ya maji unanunua 500, inauzwa 50,000. Funga macho. Kaa pale kwenye table. Sawa?
Na wewe fanya nini? Mimina. Ukiweza mtoe tipu yule nani yule. Mwambie hivi waziri fulani akija anakaaga wapi? Atakwambia penye maneno penyeza. Atakwambia pale anakaaga. Ndio Biblia inasema wana wa dunia hii wana akili kuliko wana nini? Wa nuru. Hivi unajua hilo neno? Wana wa dunia hii wana akili kuliko wana nini? Ukienda nunua maji ya elfu ngapi? Kwa sababu ulienda kuomba appointment ofisini kwake, ukapangiwa appointment mwaka 2025. Mwaka 2025 uchaguzi mwingine atakuwepo ofisini? Hiyo kazi utapata. Kwa hiyo utasubiri appointment. Lakini kuna sehemu huyu waziri hahitaji protocol. Ni social place. Ingia na wewe, chukua kikombe chako cha nini? Cha kahawa. Kuna vile vikombe vidogo hivi. Kikombe kimoja 30,000. Ndugu yangu, mfukoni mwako kama una cash, tembea na kadi ya benki kaijaze hela. Unafanya nini? Uonekane na wewe umo. Si kama naeleweka. Dennis, mbona umetolea macho sana? Unazingatia. Sikia. Elisha alipoona hamfikii Yehu, hakushindana na Yezebeli kumfikia nani? Alijua kabisa option A imefeli kama ilivyofeli kwa baba yangu. Nikienda na option A nitakufa Yehu hajawekwa kwenye nafasi. Ukienda na option moja kwenye maisha yako, utajisikilizia kwamba we ni tajiri, hautakaa katika utajiri. Mlango wa mbele ukifungwa, zunguka nyumba. Kuna mlango wa dharura upo jikoni. Emergency. Hata ndege ina emergency door. Ukipanda kwenye ndege unasema kama huwezi kufungua mlango tunaomba utoke, tumweke mtu mwingine akae kwenye nini? Kwa sababu wanajua kuna emergency inaweza ikafanya nini? Ikatokea, kuna milango ya kufungua. Sasa kama ndege yenyewe inajua ina emergency, who are you? Hauna emergency door. Elisha akamwita kijana. Yaani hivi maana yake anasema hivi, likitokea la kutokea atakufa kijana, sifi mimi. Nimepona. Nitamtuma kijana. Anapomwambia jikaze viuno, sio hivi unajikazaje kiuno? Sio kufunga mkanda. Anamwambia sehemu unayoenda, be careful. Otherwise, when they know you are the prophet of God, they will kill you. So go with a precaution. Nenda na tahadhari. Kuna mtu anatakiwa kulisikia neno. Mimi Elisha siendi, ila neno langu linakwenda pamoja na wewe. Ukifika mwambie tu unatakiwa kuwa mfalme, mwagia mafuta, kimbia. Kwa sababu ukikaa wakajua wewe ni nabii, spirit zikijua zitakuua. Wapendwa, option B sio option ya kwenda taratibu, ni option ya kukimbizana na muda. Unajua huyu waziri kesho kutwa ataondolewa. Hey, unasema kabla hajaondolewa nitafika, akija tu atakachokiagiza nitalipia. Ile kulipia sio kwamba nimependa. Hata nikimwambia baba nimeona nikununulie kidogo na wewe upate, atafungua tu, asante, wewe ni nani? Amefanya kosa kubwa sana. Hey. Unaniuliza, mimi ni nani? Ninaitwa Disciple Sam. Nina kiwanja changu pale Dodoma, lakini ninatafuta wawekezaji nimekosa. Lakini najua baba unaweza ukanisaidia. Asema, msubi kwanza. Mkurugenzi wa uwekezaji Tanzania huyu hapa. Prr. Kampata. Ase kuna huyu mtu naomba uonane naye. Ana potential area yake. Iko sehemu fulani. Anatafuta wawekezaji apate. Kesho ukienda atafanya kazi kwa sababu ana neno la bosi wake. Hey. Ulichokitafuta miaka 30, kuna option B haihitaji utaratibu. Hey, unavunja protocol. This month we don't go with the protocol. Tunavunja protocol. Kwa sababu upako wetu ni wa maelekezo, sio upako wa kawaida. We don't go with option A, we will go with option B. Ikikataa option B, tutakwenda option C. Ikikataa option C, tutakwenda option B. Haturudi nyuma.
Sikiza, haijaanza kwako. Elia alipambana na opsheni moja A. Kilichotokea mtu akupakwa mafuta. Elisha anakuja aka-apply option ya Elia akashindwa. Wapendwa, kuna hao wanaitwaga motivation nini? Kuwa makini nao, wazuri, lakini kuwa sio kila wanachokisema na uka-apply. Kwako kinaweza kisifanye kazi. Kwako kikafanya kazi kitu kingine kabisa, ila chukua maarifa yao. Hata mimi sio kila ninachokiongea ukakiapply kama mchungaji alivyo apply. Wewe una neno lako la namna ya kufanya. Nenda ka apply. Jifunge kiuno. Kaza. Unajua kabisa mkurugenzi fulani anapenda gym. Nawe nenda. Unakimbia kimbia kunaangalia. Hajafika kwenye ile mashine ile. Yaani usifanye sana. Unatembea tu hivi lakini unaangalia. Unajua anakaaga mashine ile. Kesho ukai mashine hiyo, unasogea ya pili yake. Unasogea sogea. Unaangalia kidogo. Mheshimiwa za kwako bwana. Sawa sawa. Kesho tena unamsalimia mheshimiwa za kwako. Unatengeneza urafiki hata kwa wiki nzima. Mwishowe sura yako inakuwa familia na yeye. Ikishakuwa familia na yeye, unaambia mheshimiwa, unaanza kumsifia. Hata hongera sana bwana. Na unaenda unasoma soma kidogo. Sema nimeona bwana, sasa hongera ile kazi uliyofanya. Hakuna mwanadamu asiyependa kufanya nini? Kusifiwa. Mungu mwenyewe anapenda nini? Sasa sembuse wewe. Leo nadhani nimefundisha sana kuhusu maisha. Okay, Roho Mtakatifu Baba ndio amekusudia hiki la leo. Sababu sijafika ninapotakiwa kufika wapendwa. So Elisha akajua, hey, ninatakiwa nitumie kitu kingine. Biblia inaenda inasema hivi, utakapofika huko mtafute Yehu mwana Yehoshafati mwana Namshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani. Sikiza, anaendelea, anampa maelekezo bado ya namna ya mbinu B inavyotakiwa kufanyika. Sikiza, hautakiwi kulisema hili neno kila mtu alisikie. Tengeneza mazingira ambayo watu wengine hawatakuona ukiwa unaongea naye. Mtenge. Yaani ile kumtenga means kuna spirit zinamshikilia katika hilo eneo. Kwa hiyo mtoe katika hilo eneo kwanza. Kwa sababu ukisema hilo neno hata kama ni neno zuri, katikati ya hizo spirit hayo mafuta yanaharibika. Kwa sababu unamuona Yehu amezungukwa na nguvu za giza za bosi wake. Haya mafuta ukiyapeleka hayatafanya kazi pale. Cha kufanya kwanza, mtoe afu muingize chumbani. Hiko chumba unachomuingiza sio chumba, ni madhabahu ya Elisha katikati ya wao. Ukimuingiza katika huo uwanda, katika hiko chumba, mafuta ambayo ninakupa yatafanya kazi kwake. Kuna muda mwingine Mungu anataka ujitenge tu na hiyo tabia yako. Kuna muda mwingine Mungu anataka tu ujitenge na hao marafiki zako. Kuna muda mwingine Mungu anataka ujitenge tu na usingizi wako. Kuna muda mwingine tu Mungu anataka ujitenge tu na kula hilo baga. Kuna muda mwingine Mungu anataka ujitenge tu na hayo mavazi. Mungu hataki kingine, anataka tu ujitenge ili mafuta yake yaweze kufanya kazi ndani yako. Sasa sio kitu rahisi kujitenga na kitu ulichokipenda wapenda. Ujapo tunaweza kusema I receive it, ni kweli nitajitenga. Nenda kajitenge. Anaambia mtenge katikati ya ndugu zake. Unawachaje marafiki zako? Alafu wewe ni kiongozi wetu. Anakuja mtu stranger tumjui, anamchomoa bosi wetu. How? Means it needs a divining power ili uweze kufanya nini? Kujitenga. Muda mwingine tunajikataa hata kama mwili hautukatai. Tuna muda mwingine tunajitesa sio kwa sababu tunapenda. Mwili haupendi, ila tunaamka kwa lazima. Kwa sababu tunajua kuna mafuta yanayotakiwa kuachiliwa muda wa saa 6 usiku. Kuna mafuta yanayotakiwa kuachiliwa muda wa saa 9 wiki nzima. Hatupendi sio kwa sababu tunavipenda vitanda vyetu. Vitanda ni vizuri sana, lakini tukiangalia mafuta tunayotakiwa kupakwa Yana umuhimu kuliko kitanda. Ujitenge. Tuna watu tumeandika yale maombi, usipokuwa makini kwako yanaweza sitokee hata moja. Na kuna mwingine sasa hivi amemaliza matano, wewe bado. Sio mbaya, wengine ni Mungu anawezekana hataki kukufanyia sasa hivi, lakini wengine ni kwa sababu ya uvivu wako, kwa sababu kuna vitu umevishikilia hutaki kujitenga navyo. Wapendwa, kilichopo mbele ni kikubwa kuliko hicho ambacho unacho sasa hivi. Ni vile tu hujakiona katika ulimwengu wa roho. Tuendelee. Kisha ukaitoa ile mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie. Basi yule kijana, yule nabii kijana akaenda Ramothi Gileadi. Sikiliza maelekezo. Anamwambia kitu cha kwanza ninachotakiwa ukifanye, mpake Yehu mafuta. Alafu kimpaka mafuta, kuna maelekezo ya hayo mafuta. Angalia maelekezo. Ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya nani? Juu ya Israeli. Mafuta yako ambayo unatakiwa kumiminiwa Yehu, sio ya kuwa jemedari, sio ya kuongezeka wewe kuwa jeshini. Umekaa kwenye iko cheo, lakini iko cheo umekaa nafasi ya mtu mwingine. Yaani maana yake ulikuwa unayazuia mafuta ya mtu mwingine. Haya mafuta yatakutoa kwenye nafasi ya mtu, na hiyo nafasi ya mtu naye ana mafuta yake atakuja kukaa. Alafu wewe haya mafuta yatamtoa mtu ambaye amekalia nafasi yako, yatamtoa kwa nguvu, alafu utaenda kukaa kwenye nafasi unayostahili. Sikiza, mafuta ya leo yana mambo mawili kwako. Yatakutoa ulipokaa na uwe tayari kutoka, alafu yatakwenda kumtoa aliyekalia nafasi yako. Yatamtoa kwa nguvu, sio kwa sababu anapenda, kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambayo imeingia ndani yako. Sikiza, sio yeye wa kuwatoa, mafuta ndiyo yanawatoa. Upako, nguvu ya Mungu ina maelekezo tayari. Huhitaji kutengeneza maelekezo kwenye nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikija kwako inakuja na maelekezo ya nini unachotakiwa kufanya. Anamwambia, sikiliza Yehu, mafuta yako sio ya kwenda kuhubiri. Mafuta nayokupaka leo sio ya kukemea mapepo. Mafuta nayokupaka leo sio ya kwenda mitaani na kugawa vipeperushi. Hayo ni mafuta ya Pastor Godfrey. Wewe mafuta yako ya leo, kuna nafasi ya ukurugenzi unatakiwa kukaa. Mafuta yako ya leo, kuna nafasi ya ufanyabiashara unatakiwa kukaa. Mafuta yako ya leo, kuna nafasi hapo ofisini kwako unatakiwa kuipata. Wewe kwambie, mafuta aliyopakwa Elisha ndio aliyopakwa Yehu, lakini kazi zinatofautiana. Bosi ni huyu, ni Mungu, lakini kazi zina nini? Sikiza, sio wote tumeitwa kuwa watumishi wa Mungu. Usilazimishe. Kama Mungu hajakuita kuwa mtumishi wa Mungu, nenda kafanye biashara. Sio wote tumeitwa kuwa nani? Wafanya biashara. Kwa sababu tukienda kwenye biashara tutaharibu biashara. Sikiza nikwambie, Elisha, Mungu alishindwa kumpaka Elisha kuwa mfalme? Si angeweza. Lakini mafuta yake ni mafuta yale yale, lakini kazi tofauti. Wote tuna mafuta sawa, ila assignment tofauti. Assignment yako sio assignment yangu. Na siku nikijaribu kuingia kwa sababu mimi ni mchungaji wa kiroho, nikataka kufanya kitu cha kimwili cha kwako, nitafeli. Na ndio maana wachungaji wengi waliojaribu kufanya biashara wamefeli. Uongo? Na wafanyakazi wengi waliosema tufungue kanisa wamefeli. Uongo? Kwa nini? Sio kila mafuta yanakuhusu wewe. Sio kila upako ni wa kwako. Na hii naiongea kwa watumishi wa Mungu. Sio kwa sababu wewe ni nabii, basi wewe ni nabii wa kila kitu. Kuna sehemu wewe sio nabii. Kuna sehemu wewe sio nabii. Kuna sehemu kuna nabii wake ambaye sio nabii kama wewe. Nazungumzia upako. Uje sisi wachungaji sio inakuaje? Mnatuamini kupita kiasi. Kwa sababu Godfrey ni pastor, mnajuaga ni pastor katika kila kitu. Kuna vitu vingine sijui.
Ila nitatumia tu hekima kukusikiliza, lakini sijui. Kila sehemu kuna nini? Mafuta yake. Sikiza nikwambie, ingekuwa ufalme ni kwa sababu ya mafuta, Elisha angejimiminia yale mafuta. Kama issue ni nini? Ni mafuta. Si ndio? Ili niwe mfalme. Si anayo yeye? Angefanya nini? Angejimiminia. Alafu akajitangaza kuwa nani? Tungeona kama ingetokea. Lakini neno ambalo analo Elisha sio la kwake. Kuna mtu anatakiwa kuwa mfalme. Ndio litafanya kazi kwake. Nina neno la wewe kuwa mfanyabiashara lakini sio mimi. Nina neno la wewe kuwa mkurugenzi lakini sio mimi. Nina neno la wewe kuwa mtu wa duniani huko, sio mimi. Ni neno lako lakini linatoka kwangu. Sasa nisili monopolize ili neno likawa hivi. Nimesema sawa? Kiingereza kinakujaga, si ni Roho Mtakatifu? Sikielewi kinatokaga wapi. Hapo nikishasema ndo naanza kwa hivi nimesema nini? Sometimes it's a Holy Spirit. Elisha anajua kwamba haya mafuta ya ufalme yanatakiwa mfikie nani? Yehu. Hayanihusu. Yaani hata nikikaa nayo mimi miaka 100 siwi mfalme. Ngoja nikwambie, unajua kuna watu Mungu atusaidie. Na leo sisi nitasema tu. Kuna watu mtu anamjua kabisa yule mwanangu ana kitu cha kinabii. Anahitaji tu neno langu hili moja. Nimwambia Mungu amekupaka mafuta. Nenda, anza kufanya. Kinachoanza kuja, dogo akianza kufanya, atanipita yule. Ngoja aendelee kuwa ashazi maisha yake yote. Mungu tusamee. Ubinadamu usiingie kwenye mafuta ya nani? Ya Mungu. Anayetoa ni nani? Nisipofanya mimi kuna mwingine atakuja atafanya kwake. Kocha kufanya, acha niliachilie nini? Neno. Akisogea na mimi nifanye nini? Hivi nadhani Yehu alimsahau Elisha? Hawezi kumsahau. Anajua chanzo changu cha kusogea kilikuwa kwa Elisha. Acha uwe chanzo, alafu akienda mbele walinde chanzo chako. Baba, ni maombi yangu, yeyote uliyenipa nikayaachilie mafuta juu yake. Ubinadamu usiniingie. Nitimize mapenzi yako. Hata wewe mwanangu, ukimwona kuna kijana ofisini kwako anaweza kuwa mfanyakazi bora, mzuri, mshike mkono, msaidie. Na usimsaidie kwa sababu atakuja kukukumbuka, msaidie kwa sababu una neno lake ambalo liko kinywani mwako. Mwachilie afanye nini? Aende. Tusogee jamani, muda unakimbia. Bible time jamani. Neno la Mungu. Anasema hivi, kisha ufungue mlango ukakimbie wala usikawie. Unajua maana yake nini? Mlango wa 3, mstari wa 3 pale mwishoni. Kisha ufungue mlango ukakimbie wala sikiza nikwambie, kuna spiriti zinatembea na wewe ila zimelala kwa sababu hazijawahi kuwekwa kashkash. Anamwambia hivi, Yezebeli ingawa yuko kwa Yehu lakini amelala. Ukipaka mafuta ataamka. Na ukiamka ataanza kutafuta aliyempaka mafuta Yehu ni nani nishughulike naye. Sasa kabla hawajashtuka wewe kimbia. Si kama naeleweka. Kuna mizimu ya kwenu imekushikilia lakini imelala sasa hivi kwa sababu inaona ni vile vile kila huyu wa kwetu. Sasa baada ya leo itafanya nini? Itashtuka. Ikishtuka wewe tayari umeshafika mbali. Hii inaitwa spiritual timing. Unajua kuna physical timing, alafu kuna spiritual timing. Tunataimiana. Yaani usiseme tu mimi ni tunaviziana. Yaani ukilala na kubamiza. Na mimi najua nikilala nitapigwa. Kwa hiyo kabla sijapigwa naamka saa 9 usiku na sali ni kuwahi. Ukiamka saa 10, nimesha kumaliza. Tunaviwahi vitu sirini.
Hatusubiri mpaka vifanye nini? Vitokee. Tunaviwahi si, kabla hawajafanya uharibifu, sisi tayari tumeshauondoa uharibifu. Fungua mlango, kimbia. Wewe ni nabii, lakini kwa kitu ulichokifanya, ukikaa utakufa. Tuendelee mstari wa 4. Wa 5. Naye alipofika, tazama, majemedari wa jeshi walikuwa wamekaa naye. Akasema, nimetumwa na neno kwako, e jemedari. Yesu akasema, kwa yupi miongoni mwetu sote? Akasema, kwako e jemedari. Mstari wa 6. Akainuka akaingia nyumbani, naye akayamimina yale mafuta kichwani mwake. Akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yani juu ya Israeli. Twende mstari wa 7. Nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipizie kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii na damu ya watu wote, watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Yezebeli. Sikiliza, kuna maelekezo. Elekezo la pili. Elekezo la kwanza, umekuwa mfalme. Ukishakuwa mfalme, kuna mamlaka automatically inakuja kwako. Lakini sasa hivi wewe sio mfalme, kuna aina ya nguvu haiwezi kuja kwako, kwa sababu kwenye ile nafasi unaotakiwa kukaa haupo kwenye nini? Kwenye hiyo nafasi. Maana yake kabla Mungu hajafanya cha pili, Mungu anataka kwanza kukuona umekaa kwenye nini? Kwenye nafasi. Kinachotafutwa ni wewe kukaa kwenye nafasi, vingine vinafuata baada ya kukaa kwenye nafasi. Sasa wengi tunatamani kuona vitu vingine vya pili kabla kitu cha kwanza hatujakipokea kwa Mungu. Sio kama naeleweka. Yaani tunataka kumwambia Mungu, hivi kwenye hiyo ndoa huyo bwana anayenioa kuna nini humo? Mungu afanye hivyo. Mungu akuonyeshi kama haupo kwenye nini? Nafasi. Tunataka kumwambia hivi, Mungu, nikienda kufungua lile kanisa watajaa? Mungu hakujibu. Anataka uanze na watu hawa wawili. Alafu katika kuanza na watu wawili, Mungu atakwambia la pili. Yehu hakuambiwa la pili kabla la kwanza halijafanyika. Alipakwa mafuta akakaa kwenye nafasi. Alipokaa kwenye nafasi akamwambia, okay, assignment yako ya pili, kuna nyumba ya mtu anaitwa Yezebeli, kuna nyumba ya Ahabu, alafu kuna huyu mama anaitwa Yezebeli, is the spirit. Ninahitaji ukaiteketeze nyumba yake yote. Sikiza, angeambiwa aiteketeze nyumba ya Yezebeli kabla hajapakwa mafuta angekataa. Anamjua Yezebeli vizuri. Yule mama akikuangalia tu hivi, nimepoteza kazi. Kwanza yule mama atajua. Means Mungu hakupi assignment kubwa kabla hajaachilia mafuta yake kwanza kichwani mwako. Mungu hakukutanishi na wakubwa kabla hajaachilia mafuta yawe kukutana na wakubwa. Mungu hakupi nafasi kubwa kabla hajakuachilia mafuta kukaa kwenye nafasi kubwa. Tafuta upako, maelekezo yatakuja. Usitafute maelekezo ndipo kapata upako, haiviendi hivyo. Sikiza, Mungu anamwambia kazi inayofuata ninahitaji nikajilipizie kisasi kwenye nyumba ya Ahabu kwa manabii zangu waliouawa na watumishi wangu. Wapendwa, mafuta ya leo yana maelekezo maalum kwenye familia yenu. Mafuta ya leo yana maelekezo maalum kwenye huduma yako. Mafuta ya leo yana maelekezo maalum kwenye ndoa yako. Mafuta ya leo, kuna nguvu za giza za mauti za kwenu. Sio mimi kupambana nazo, ni wewe kwa sababu ya mafuta ya leo ukapambane nazo. Kuna nguvu za giza kwenye kazi yako, sio mimi kwenda kupambana nazo. Upako nitakaoachilia utakuwa una uwezo wa kusemesha ofisi yako. Kuna nguvu za giza kwenye biashara yako, sio mimi kwenda kupambana nazo. Mimi nitakupaka mafuta na mafuta yataanza kufanya kazi na wewe. Neno lako utakalolitamka litakuwa na uhai. Utasema hautakufa, utaishi, litaishi. Sitapata hasara, hautapata hasara. Sio wewe, ni mafuta yatakayoachiliwa juu yako na utaongea, vitatokea. Ngoja nikuonyeshe kitu. Nini kilitokea? Baada ya kupakwa tu mafuta, kuna kitu kikatokea. Kwanza yule kijana walipomuita, walimuuliza yeye, huyu mwenda wazimu. Sikiza, yule kijana aliitwa nani? Nabii wanamuita nani?
Ndio uweze kujua walikuwa na mtazamo gani na manabii. Yaani hawajai huyu ni nabii, wanamuita si mstari unaofuata, eh? Walimuuliza Yehu, huyu mwenda wazimu amekuja kusema. Mtu anayekuja na neno lako la unabii unamuita? Hey. Ndivyo ilivyo hata kwako. Kuna watu wanaudharau alafu ndo wamebeba ufalme wako. Maana yake hata angekuja Elisha wangemuita mwenda wazimu, kwa sababu manabii wa kweli wa Mungu walikuwa hawana thamani mbele ya Yezebeli, ila manabii wa Baali walikuwa na nafasi mbele ya Yezebeli. Sikiza, alipopakwa mafuta kuna kitendo alikifanya. Soma mstari wa 13. Mstari wa 13.
Basi wakafanya haraka, kila mtu akalitwaa vazi lake.
Anza mstari wa 12.
Wakasema, ni uongo. Haya, tuambie. Akasema, aliniambia haya na haya, akisema, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli.
Nenda mstari wa 13.
Basi wakafanya haraka, kila mtu akalitwaa vazi lake na kulitia chini yake juu ya madaraja. Wakapiga baragumu wakasema, Yehu ni mfalme.
Sikiliza. Unajua kitendo anachokifanya Yehu ni uhaini. Ni nini? Kuna juzi kati hapa kuna watu tukaambiwa wamefanya nini? Unajua pressure yake ilivyokuwa? Unajua kesi ya uhaini ni mauti, ni kunyongwa. Unampindua rais ambaye yuko kwenye nafasi. Hawa ni majemedali wa jeshi zima, wanatumika chini ya nani? Ya Yezebeli. Sikiliza, walitakiwa kumkamata Yehu na kumuua pale pale, kwa sababu anampindua bosi wao, na wao lazima walitii neno la nani? La bosi wao ambaye ni Yezebeli. Lakini kwa sababu ya mafuta hujapiga makofi hujui. Hey! Tunavunja protocol. Tunavunja protocol. Sikiliza, kuna vitu haviwezi kufanyika sasa hivi kwako. Ukifanya unapoteza maisha. Ukifanya umepoteza kazi. Ukifanya umepoteza biashara. Hautaweza kwa sababu ni wewe. Ila leo kwa sababu ya mafuta, hawatakuua ila watashirikiana na wewe. Hawatakufukuza, watashirikiana na wewe. Hawatakuondoa, watashirikiana na wewe. Hawatakupiga, watashirikiana na wewe. Hawatakutukana, watashirikiana na wewe, kwa sababu ya nguvu ya Mungu inayoachiliwa juu yako. The same Yehu aliogopa kufanya. Alipotoka kwenye chumba kile, hakuwa Yehu, alikuwa mfalme anatembea katikati yao. Utakapotoka kwenye hii milango, uliyeingia sio wewe utakayetoka. Uliingia mnyonge, utatoka mwenye nguvu. Uliingia mdhaifu, utatoka mwenye nguvu. Uliingia masikini, utatoka na utajiri ndani yako. Uliingia na mazagazaga, utatoka na furaha ya Bwana. Kwa sababu kinachofanyika katika chumba kule nje watu hawajui kinachofanyika ni nini. Na kitu cha kwanza Mungu alichokifanya, alilithibitisha neno la Yehu katikati ya watu. Ni maombi yangu Mungu akalithibitisha utakaloliongea katika wiki hii. Katika hiyo ofisi utakaloliongea likathibitike. Kwa marafiki zako utakaloliongea likathibitike. Kwa wafanyakazi wenzako utakaloliongea likathibitike. Kwa mke wako utakaloliongea likathibitike. Kwa mume wako utakaloliongea likathibitike. Kwenye biashara neno lako likathibitike. Chochote utakachokisema baada ya leo, neno lako likathibitike. Yehu hakuongea maneno mengi. Alisema tu nimepakwa mafuta kuwa mfalme. Alafu akawa anasubiri. Alisema tu nimepakwa mafuta. Ujue aliongea, hakuongea kwa ukali, alikuwa anasubiria reaction. Hivi ni nini kitatokea? Hivi ndio mwisho wangu hapa? Hivi ndio nitakufa hapa? Alafu ghafla kuna kitu kikatokea. Biblia inasema wakavua mavazi yao. Nimevua makusudi mke wangu, litupe. Wakavua mavazi yao wakayatupa chini.
Wakamsujudia. Sikiliza, hakuambia nisujudieni, hakuambia nimekuwa mfalme nyenyekeeni. Sikiliza, neno lako ndilo litakalopigania, litakalokupigania kwa watu. Wewe hautajipigania, neno lako litakupigania. Mungu ataweka utisho kwenye neno unaloliongea. Hautaongea kwa ukali, utaongea taratibu, politely. Like Mungu amenichagua kuwa bosi, automatically HR atatii neno lako. Mungu amenichagua niondoke hapa, automatically neno lako litatii, kwa sababu sio wewe unayeliongea, ni mafuta kwenye neno lako yanakupigania. Hakuambia vueni nguo nipite juu ya nguo zenu. Hakuambia nipigeni magoti. Alitii neno alilolipata kwenye mafuta. Mpendwa, baada ya mafuta ya leo, kama ni mtumishi, Mungu akikwambia weka mkono, usijiulize mara mbili, niweke nisiweke, wewe weka. Mungu akisema tamka uzima, tamka. Baada ya leo Mungu akisema hivi kwenye biashara yako, fungua kitu fulani, hata kama hujawahi kukifungua, kwa sababu ya mafuta ya leo, fungua. Mungu akikwambia toka hapo ulipo, hata kama unalipwa bilioni 10, ndani yako unaambiwa toka, nyanyuka, toka. Unapotii cha kwanza ndicho cha pili kinafuata, na cha pili ni kikubwa kuliko cha kwanza. Yehu hakuthibitishwa kwenye nguvu tu, Yehu alithibitishwa kwenye neno kwa sababu ya mafuta. Ngoja nikwambie, alipotoka hapo wote wakageuka, wakaanza kuwaelekea Yezreeli alipokuwa yuko nani? Yezebeli na mwanae mfalme anaitwa nani? Yoram. Sema Yoram. Walipofika kina Yoram walikuwa kwenye wigo wa kifalme. Wakamwambia askari, unachungulia unaona nini? Akasema kwa mwendo huu, huu ni mwendo wa Yehu. Hey, watu watajua mwendo wako, watu watajua spidi zako, watu watajua biashara yako, watu watajua Mungu amepaka mafuta. Wanajua kwa namna hii sio mwanadamu. Aina ya farasi anavyokimbizwa, aina ya magari yanavyokimbizwa, wanajua sio mwanadamu anaweza kufanya hivi. Huyu ni Yehu. Watajua. Haya, tutawashangaza. Utakuwa unafanya kazi, wanasema ni mtu anayefanya kazi ama ni mzimu ndani yake. Unamwambia nina mzimu wa Roho Mtakatifu. Wanashangaa, hii ni biashara mtu anaifanya, sio mtu wa kawaida anaweza kufanya hivi. Unalala saa 8 usiku, umeamka saa 9 usiku, unakimbizana, hauchoki. Wanasema hata magari yanachoka, lakini huyu ni mtu mbona achoke? Unasema nina engine inaitwa the Holy Spirit engine in me. Haichoki hiyo, haihitaji kupozwa na maji, yenyewe inajipoza, inafanya kazi 27 hours. Kwa sababu mwendo wako sio mwendo wa kawaida, ni mwendo wa Yehu. Wanaangalia sema, mtu mtume askari wa kwanza. Wanamfikia askari kwanza, yeye wanamwambia kwa neno, utakuwa upande wetu au nikue? Askari anasema, nitakuwa upande wenu. Harudi. Wataanza kujiunga na wewe mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Ni mafuta yana maelekezo, wewe ni mfalme. Na utakapotii watu wataanza kuungana na wewe. Jeshi la Yehu likaanza kuongezeka. Yoram alipoona hivyo akamwambia mfalme wa Yuda, hey, tukimbie. Huu ni uhaini unaenda kufanyika, tutakufa. Soma ile mistari hapa chini. Tukimbie. Wakajaribu kukimbia. Biblia inasema hivi, Yehu akachukua upinde, sema upinde, akaunyosha. Ngoja nikwambie, Yoram yuko mbali sana na Yehu. Umeelewa? Kwa hiyo hao wako ndani ya kambi, wana uwezo wa kukimbia kabla Yehu hajafanya nini? Hajafika. Kwa sababu ya mafuta. Yehu alipokuwepo hakujali umbali wako kiasi gani. Aliunyosha upinde. Alipounyosha upinde, upinde ukanyooka. Sema ukanyooka. Alipouachia spidi ya upinde, haukumuua askari, ulimchoma nani? Yoram. Hey, hey. Kuna vitu utavivuta.
Kuna vitu kuna spidi wamekimbia wanadhani wamekuacha. Utaambia just wait, you will see what will happen. Just wait. Utavuta. Hey, hey, hey. Ngoja nikwambie, kuna mtu jana nimehubiri kwenye redio anaitwa Hana na Penina. Penina akawa na watoto wengi, wakawa wanamcheka nani? Hana, kwa sababu hana nini? Hana mtoto. Hana akamwambia tulia. Hana akaenda kulia na Bwana. Mtoto wa Hana alikuwa maarufu mpaka leo tunamsoma, anaitwa Samuel. Watoto wa Penina hatuwajui. Waliokimbia kilomita 1000 waache wakimbie. Wewe mwenye neno la Bwana utavuta upinde, sio tu utawafikia, utawaangusha. Hey. Hey, sikiza. Nilitegemea Yehu angeenda kumuua Yezebel. Hivi unajua kwamba Yehu hakumuua Yezebel? Unajua hilo? Yaani mbali na kuwa na spirit, Yehu hakumuua Yezebel. Yehu alifika ambapo Yezebel yupo. Na yule mama Biblia inasema alikuwa kahaba alafu mchawi. Sema kahaba mchawi. Niliposoma ndo nilijua kwa nini Elia alikuwa anamkimbia yule mama. Yaani mama anajua kabisa mwanae ameuawa, alafu Yehu anakuja akapaka nini? Wanja. Akajipodoa. Akapaka makeup. Akajua akija Yehu nikimlimbulia macho amekwisha. Nimefanya nini? Manake kumbe mabahali wote wale manabii walikuwa wanageuza wanaposema ngoja nikamhubirie nani? Yezebel. Wakifika yeye ndo anawahubiria. Afu anamwambia ingia huku wewe. Kwisha habari yako. Sikiza, sio kila vita uisogelee. Vita nyingine ukisogelea utaanguka. We kaka unaenda kumshuhudia yule dada chumbani. Nakwambia utaanguka huku unamuona Yesu kwenye msalaba yule. Ule msalaba utaufanya hivyo. Don't dare. Yehu hakuingia kwa Yezebel. Alimuona gorofani. Yehu alituma neno. Akawaambia matoashi, mkamateni muangushe chini. Sikiza, mtu ambaye anamtishia Elia, lakini kwa sababu Elia hana mafuta ya kumua Yezebel, alishindwa kumua. Yehu hatumii nguvu, anatumia neno. Hey. Mtu aliyetishia manabii, hata Elisha mwenyewe ametishiwa. Sikiza, Elia aliua manabii wote, akashindwa kumua Yezebel. Kwa sababu kilichokuwa kinafanya kazi kwa manabii ni spirit ya Yezebel. Kwa hiyo hata kama utawaua watu, hujaiua, hujaiondoa ile spirit, bado wengine watazaliwa. Kabla Yehu hajaua manabii wa Baali, alianza kudili na spirit ambayo iko ndani ya manabii wa bahari. Na alipofika hakushindana nao kimwili, alishindana nao kiroho kwa kutuma neno. Kuanzia leo kinywa chako kikawe kinywa cha mamlaka. Kinywa chako kikawe kinywa cha mamlaka. Kinywa chako kikajae upanga mkali. Kinywa chako kikajae moto mkali. Utakapoongea vitu vikaumbike. Utakapoongea vitu vikateketee. Utakaposema viondoke viondoke. Utakaposema viwe viwe. Utakaposema uhai ukatokee uhai. Utakaposema mauti ikatokee mauti. Yezebel hakushindana, Yehu hakushindana na Yezebel. Alisema wale matoashi, mkamateni, mtupeni chini. Neno la Yehu likawa sheria kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno lako kuanzia leo likawe sheria. Likawe sheria. Utaliongea na watu watatii. Utasema na vitu vitafanyika. Utaenda kuizungumzisha ardhi, utasema wewe ardhi umetoa mauti siku zote, kuanzia leo toa uhai. Vitu vitaanza kutoka. Utaenda kwenye biashara yako, utaiambia biashara, umenifilisi kwa muda mrefu, kuanzia leo kwa neno langu ardhi sikia, anza kuzaa. Wataanza kuzaa. Sio kwa sababu ya kingine, kuna mafuta ya maelekezo leo. Akatoka hapo. Hey, Ahabu alikuwa na watoto 70 wako pote Israeli. Sikiza, Yehu hakwenda kuwaua wote. Alituma neno. Alisema kamateni, wakateni vichwa watoto wote wa Ahabu kama Mungu alivyomwagiza. Walikatwa kichwa sio kwa sababu Yehu alichukua upanga. Si hakuna sehemu Yehu ameshika upanga. Neno analoliachia Yehu linathibitika. Linathibitika.
Akamaliza na hao, akawaita mabaali wote, manabii wa Baali wote, akawafungia ndani, wakauawa wote. Hawakuuawa kwa sababu Yehu ni nani? Ni kwa sababu ya mafuta ambayo Yehu alipakwa siku hii moja. Ndio maana nikamwambia leo ukikutana na huyu Mungu akaachilia mafuta yake, you will never be the same. You will never be the same. Kuna vitu vitabadilika kwako. Mungu hatuiti kwa sababu tumequalify kuitwa. Mungu anatuita kwa sababu tuko tayari kuitika. Ingekuwa watu wana qualify, Petro asingeitwa. Petro asingeitwa. Alikuwa ni mvuvi, mtu ambaye hafai, mtu mwenye maneno mengi, unajua lugha za wavuvi. Lakini katika huyo huyo Petro, Mungu anasema katika mwamba huu, katika ulevi huu, katika uzinzi huu, katika udhaifu huu, ndipo nitakapolijenga kanisa langu. Mungu hatuiti kwa sababu ni watakatifu. Mungu anatuita kwa sababu tuko tayari kumtumikia. Mungu hakupi mafuta kwa sababu umeomba sala ya toba jana. Anayaachilia mafuta yake, mafuta yatakubadilika, yatakubadilisha. Usije ukasema kwa sababu mimi ni mlevi sana sihitaji hayo mafuta. Sikiliza, hauhitaji mafuta kwa sababu unayahitaji. Unayahitaji mafuta kwa sababu kuna nafasi Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Usiseme mimi ni mdhaifu, haya mafuta yanifai. Sikiliza, sio kwa sababu ni udhaifu wako ulioko nao. Ni kwa sababu ya kitu ambacho Mungu amekiandaa na anakuangalia wewe unafiti kwenye hiyo nafasi. Aliachwa Elia, aliacha Elisha, waliachwa manabii wote, ni watakatifu mbele za Mungu. Alifuatwa Yehu mwenye spirit ya Yezebel. Ni mtakatifu Yehu? Manake Yehu alihusika kuua manabii wengine. Yehu alihusika kuwafunga manabii wengine. Yehu atembea na spirit ya Elia. Yehu anatembea na spirit ya Yezebel. Kwa sababu anafanya kazi chini ya mamlaka ya nani? Ya Yezebel. Lakini katikati ya kufanya kazi na spirit ambazo anazo, bado Mungu anamuona kuwa ni mfalme katikati ya uchafu ambao wanao. Ninapoongea na watu hapa, katika uchafu wako Mungu hauoni uchafu, Mungu anaona utukufu wake ndani ya uchafu wako. Katikati ya udhaifu wako Mungu hauoni udhaifu wako, Mungu anaona utukufu wake katikati ya udhaifu wako. Sikiliza, hakuna mwanadamu anaweza kujibadilisha, ila ni Mungu anaweza kukubadilisha. Ndio maana kanisa letu hatufungi milango kwa wabaya, tunawaalika wote. Mafuta yatakubadilisha tu. Mafuta yatakufanya kuwa mtu mwingine. Kuna watu walikuja hawezi kuacha sigara, sasa hivi hawavuti sigara. Kuna watu walikuja hawezi kuacha pombe, sasa hivi hawanywi pombe. Nani aliwahubiria? Ni mafuta tu yanaweza kukubadilisha. Sikiliza, nafasi unayotakiwa kukaa Mungu ameshaiandaa kwa ajili yako. Mungu anahitaji mtu aliyekuwa tayari. Yehu angeingizwa akasema sitaki, yule kijana angeondoka na mafuta na Yehu asingekuwa nani? Asingekuwa mfalme. Yehu alipotii akapiga magoti akamiminiwa, ufalme ukaja juu yake. Mungu anamtafuta aliye tayari. Mungu anamwangalia aliye tayari. Na kama uko tayari, kuna mafuta leo yako kwa ajili yako. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Bwana, nafsi yangu
ya kutamani, hey, nijaze,
Imba. Nijaze Roho Mtakatifu,
niweke,
niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu.
furaha, Oh Bwana, nafsi yangu ya kutamani.
Sing with me. Imba, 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 imba.
Nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu, karibu nawe, nirejeshe
Hey!
Bwana, nijaze,
Nijaze Roho
Mtakatifu, niweke, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha kweli Bwana ya kutamani tena, nijaze,
Nijaze.
Oh, niweke karibu,
Yes!
Furaha, yeah. Oh, nafsi yangu, oh, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama yale atamanivyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutamani, si nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, oh, kama yala yeah, nijaze,
Nijaze Roho Mtakatifu. Baba, tunahitaji haya mafuta. Tunahitaji haya mafuta.
Yeah, nirejeshe furaha.
Nasikia Mungu ndani yangu ananiambia kuna watu walikuwa na hii kiu. Kuna watu walikuwa na hii kiu. Kuna watu walikuwa na hii kiu ya kujazwa. Kuna watu walikuwa na hii kiu ya kujazwa. Kuna watu ambao wanahitaji haya mafuta wasogee. Na haya maelekezo anasema utarudi na hakuna spirit zitakazoweza kushindana na wewe. Utarudi, hautaombewa. Ni wewe, ni wewe kwa sababu ya haya mafuta. Ni wewe kwa sababu ya hii nguvu. Ni wewe kwa sababu ya haya mafuta. Kuna Yezebeli anatakiwa kuondoka. Kuna Yoramu anatakiwa kuondoka. Kuna roho zinatakiwa kuondoka. Kuna nguvu za giza zinatakiwa kuachia ili uweze kukaa. Na Baba yuko tayari kwa ajili ya haya mafuta. Yuko tayari kwa ajili ya haya mafuta. Ni kwa wale ambao wana neno la Bwana. Ni kwa wale ambao wana maelekezo ya Baba. Ni kwa wale ambao kuna nafasi wanatakiwa kukaa, kuna sehemu wanatakiwa kusogea, kuna sehemu wanatakiwa kwenda. Haya mafuta ndiyo yapo kwa ajili yao. Baba, nyosha mikono yako. Baba, wakati umefika. Wakati umefika wa kuwapaka kina Yehu ambao wako humu ndani. Wale majemedari watakao kimbia, Wale majemedali watakaobadilishwa nafasi zao, wale majemedali ambao status zao zitabadilika ndani ya huu mwezi, hawatakuwa tena majemedali, watakuwa wafalme. Baba, kuna wafalme katika hiyo ofisi umewaandaa. Kuna wafalme katika hiyo familia umewaandaa. Kuna wafalme umewaandaa hapa Dodoma. Kuna wafalme umewaandaa katika hii nchi. Kuna wafalme umewaandaa katika hiyo ndoa. Kuna wafalme umewaandaa kwenye ufalme wako. Kuna watu wanatakiwa kukimbia. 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 Hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta. Hayo mafuta, hayo mafuta. Hiyo chupa yako. Hiyo chupa yako ninaifungua. Ninaifungua hiyo chupa. Ninaifungua hiyo chupa. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Hiyo chupa imefunguka. Hiyo chupa imefunguka kwenye vichwa vyao. Kwenye vichwa vyao. Hayo mafuta. Hayo mafuta. Hayo mafuta kina Yehu. Hayo mafuta kina Yehu. Why are you Yehu? Wako wapi kina Yehu wa familia? Wako wapi kina Yehu wa utumishi? Hao kina Yehu wa familia. Hao kina Yehu wa familia. Hayo mafuta, hayo mafuta. Ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo. Ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo. Yanashuka, yanashuka. Yanashuka, yanashuka. Yes, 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 yes. Watu wanapakwa. Watu wanapakwa. Watu wanapakwa. Watu wanapakwa. Mafuta, mafuta, mafuta. Wanahamishwa nafasi. Wanahamishwa nafasi. Wanahamishwa nafasi. Ni hayo mafuta, ni hayo mafuta. Hey, ay, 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 ay. Ni hayo, ni hayo, ni hayo. Wale kina Yehu wanaotakiwa kusogea kwenye utumishi wao, waziondoe hizo spirit, waziondoe hizo spirit. Wale watumishi, wale watumishi, wale kina Yehu, wale kina Yehu, wale kina Yehu. Yes, yes, yes. Hivyo vichwa vinawaka moto. Ni hayo mafuta, ni hayo mafuta, ni hayo mafuta. Yanamwagika, yanamwagika, yanamwagika. Wanapakwa. Yes, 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 yes. Hautakuwa wewe. Hautakuwa wewe. Hautakuwa wewe. Hautakuwa wewe. Ni hayo mafuta, ni hayo mafuta. Yanamiminika, yanamiminika. Hiyo nguvu inapita. Hiyo nguvu inapita. Ni hayo mafuta. Yanaenda, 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 yanaenda. Rapa pa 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 pa. Wale kina Yehu kwenye uzao. Kina Yehu kwenye uzao. Kina Yehu kwenye uzao. Wanaotakiwa kuzaa marais. Wanaotakiwa kuzaa mawaziri. Wanaotakiwa kuzaa wafanyabiashara. Hayo mafuta mabichi. Hayo mafuta mabichi. Miminika sasa. Miminika sasa. Yes, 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 yes. Yanamiminika. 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 Kuna watu wanapakwa leo waweze kwenda kushughulikia nguvu za giza za kwao. Kuna mizimu imegoma kutoka. Kuna uchawi umegoma kutoka. Kuna uganga umegoma kutoka. Kuna magonjwa yamegoma kutoka kwenu. Kuna maskini umegoma kutoka kwenu. Haya mafuta, wewe ndiye utakuwa kuhani wa kwenu. Wewe ndiye utakayekuwa kuhani wa kwenu. Hao kina Yehu wa familia, kina Yehu wa familia. Yes, haya mafuta yawachomoe. Haya mafuta yachomoe. Haya mafuta yachomoe. Haya mafuta yachomoe. Haya mafuta yachomoe. Wanaosumbuliwa na mizimu ya kwao, wanaosumbuliwa na nguvu za giza za kwao, sio Godfrey atakuja, wewe utaenda. Wewe utaenda. Wako wapi hao? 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 Yes. Hao, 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 hao. Mafuta yanafuata.
Mafuta yanafuata walipo. Yes, kina Yeu wa familia, kina Yeu wa familia wanaokoka ndugu zako kupitia wewe. Nguvu za giza zinawaachia kupitia wewe. Majoka yanaondoka kupitia wewe. Kina Yeu wa familia, kina Yeu wa familia, kina Yeu wa familia, kina Yeu wa familia, kina Yeu wa familia.
Pokea haya mafuta zaidi. Pokea haya mafuta zaidi. Nyosha mikono yako juu. Nyosha hiyo mikono yako juu. Mwenye kiu aje na anywe. Wako ambao wana shauku, wana kiu ya kuomba mpaka vitu vitokee kwenye familia zao. Wako ambao wanatakiwa kupush. Wako ambao wanatakiwa kufungua hiyo milango. Ni wewe ambaye unatakiwa kufungua huo mlango. Ni wewe ambaye unatakiwa kufungua huo mlango. Hakuna mwingine, ni wewe. Wewe ndiye ambaye unatakiwa kufungua huo mlango kwenye familia yako ili wengine wapite. Pokea hayo mafuta. Pokea hayo mafuta. Pokea hayo mafuta. Pokea hayo mafuta. Pokea hayo mafuta zaidi. Pokea hayo mafuta zaidi. Wako wapi hao Roho Mtakatifu? Wanyanyue huko waliko. Wape ujasiri. Wape ujasiri zaidi. Au wafungua milango. Au wafungua milango kwenye hizo koo. Au wafungua milango kwenye hizo familia. Yes. Roho Mtakatifu tunasema asante. Kamata sadaka yako na yale maombi matano. Wewe ambaye unaendelea kuhudumiwa na Mungu, usiondoke kwa haraka. Hivyo vyombo utavisogeza hivi ili wasiwadisturb wao wengine. Kamata sadaka na kamata yale maombi matano. Ukishakamata simama. Baba, tunasema asante kwa neema yako. Asante Bwana kwa sababu umelithibitisha neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya hayo mafuta ambayo yataendelea kuwatetea watoto wako. Mungu, mikononi mwetu tumekamata yale maombi matano ambao tuliweka agano na wewe, ambao tuliweka agano na wewe. Tukianzia ombi la kwanza, paza sauti kwa ajili ya ile ombi la kwanza ambalo umemsihi Bwana. Tunaleta ombi la kwanza e Bwana katika madhabahu yako, tukiomba e Bwana nguvu yako iliyosogeza siku ya leo e Bwana ikashuke kwenye haya maombi. Tunaweka ombi la pili e Bwana, ukalithibitishe sawa sawa na mapenzi yako. Tunapeleka ombi la tatu e Bwana, ukalikamilishe, ulikamilishe ile ombi la tatu e Bwana. Tunaleta ombi la nne Bwana kwenye madhabahu yako, wewe ambaye unathibitisha kwa moto, huo moto ukawake kwenye ile ombi la nne Roho Mtakatifu. Tunapeleka ombi la tano, Mungu uliye hai, wewe ambaye ni mtoshelevu, ukatosheleze ile ombi la tano, ukalitosheleze ile ombi la tano, ukalitosheleze ile ombi la tano Bwana. Na mikononi kwetu tumekamata na sadaka, tukisema asante kwa kila ambacho umekifanya siku ya leo. Tunasema asante Bwana, sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.